Habari za wakati huu, karibu tena katika chaneli hii. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata video mbalimbali nitakazokuwa nazi-upload kwenye chaneli hii. Kwenye video hii nitaelezea jinsi gani unaweza ukaswitch account sehemu ya Facebook, ukaswitch account type sehemu ya Facebook. Unajua Facebook ina option mbili. Kuna profile ya kawaida kama ambayo mtu unakuwa unaona marafiki zako ambao umesoma nao wakiwa wanaposti vitu mbalimbali, lakini kuna sehemu nyingine kule kwa mfanyabiashara utakuta anamiliki nini? Anamiliki Facebook page ambayo ndio inatumika kutangaza matangazo yake ya biashara mbalimbali. Lakini wengi huwa wanachanganya kiingia kwenye Facebook, yani hajui kwamba yani inakwaje kwaje, pengine ataingiaje kule kwenye page, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha kufanya unabonyeza pale juu pale penye picha, au kwa wengine huwa vinaonekana vimstari vitatu. Unapashika pale juu kulia, ukipashika pale utaiona option ya kuswitch pale pale juu moja kwa moja. Tegemea unataka uswitch uingie wapi. Kama unataka uingie kwenye page labda pengine moja kwa moja utabonyeza hapa chini palipoandikwa pages, lakini kama unataka uswitch pengine account unayotaka uswitch ipo hapa hapa juu kama inavyoonekana mimi hiyo utaswitch. Lakini ukitaka pengine kama una account nyingine unabonyeza kwenye kamshale hapo pembeni, unaangalia hapo uingie kwenye account ipi unayoitaka. Sasa mimi hapa nabonyeza tu hapa hapa pembeni kwenye account nyingine hiyo. Nabonyeza tu hapo switching to Wanted Life Technology, unajiswitch tu yenyewe automatically. Basi tayari unajua nimeandikia switched to Wanted Life Technology. Tayari shajiswitch kwenye nini? Kwenye account yangu. Na hata huku post nitakazoendelea kuziona ni post za kwenye watu, ni page mbalimbali, sio mtu mmoja mmoja binafsi kwamba ndo ameposti post hiyo Facebook, hapana. Ukitaka tena urudi kwenye kurasa yako ya kawaida, unabonyeza pale kwenye vimstari vitatu juu pale, una switch tena kwenye ile, utaiona picha yako pale. Usipoona picha yako hapa tena wameleta shortcut hapa chini. Still, yani kuna option nyingi sana. Unaweza ukabonyeza kwenye kamshale kale kugeukia chini haka, pia utaiona account yako unataka uswitch uende. Hata kama una account 10 zote zitakuja nini? Zote zitakuja kuonekana hapa chini hapa. Kwa nita switch tu pale. Na mwisho wa siku tayari nakuwa nimerudi kwenye profile yangu ya kawaida. Naomba kwa video hii niishie hapa. Sitaki nikuchoshe. Kitu cha msingi ni kubonyeza hiyo button ya subscribe nyekundu inayoonekana hapo chini. Bonyeza sasa hivi yani. Alafu kisha bonyeza hiyo button, njoo pembeni yake kuna kengele, ibonyeze hiyo kengele ili uwe unapata taarifa pindi nikiupload video kwenye chaneli hii. Asante.